Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alamin, wassalamu ala sayyidina wa ala alihi wasallam.
Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tumependa waelekeze na sisi tujikumbushe hiki kifuatacho hapa.
Leo tupenda waelekeze na sisi tukumbushe hiki kifuatacho hapa: sadaka za kujitolea.
Sadaka za kujitolea. Sadaka
Sadaka
ni katika vitu na ibada muhimu sana.
ni katika vitu na ibada muhimu sana.
Ukiwa na matatizo yamekufika na yamekuzonga, jitahidi kutoa sadaka.
Ukiwa na matatizo yamekufika na yamekuzonga, jitahidi kutoa sadaka.
Una mgonjwa, jitahidi kutoa sadaka.
Mgonjwa, jitahidi kutoa sadaka.
Mambo ya biashara zako hayaendi sawa sawa, jitahidi.
Mambo ya biashara zako hayaendi sawa sawa, jitahidi.
Si lazima kutoa sadaka iwe kikubwa, wewe toa kiasi biqadri alhal, wewe toa sadaka.
Kutoa sadaka iwe wewe toa kiasi kadri hal, wewe toa sadaka.
Mwenyezi Mungu atafungua hayo yaliokuwa magumu.
Mwenyezi Mungu atafungua hayo yalikuwa magumu,
Kwani kwa kujitolea mambo.
kwani kwa kujitolea.
Kwa hiyo leo tutazungumza sadaka hizi za kujitolea katika mambo ya kheri, kuendeleza sha'airullah, kuendeleza mambo ya dini, sadaka za kujitolea, na hususan katika mwezi huu wa Ramadhan.
Kwa hiyo leo tutazungumza sadaka hizi za kujitolea mambo ya kheri, kuendeleza sha'airullah, kuendeleza mambo ya dini, sadaka za kujitolea, na hususan katika mwezi huu wa Ramadhani.
Sadaqatu tatawwu'i sunnatun, sadaka za kujitolea hukumu yake na ngazi yake ni sunna.
Sadaka tatawu'i sunna, sadaka za kujitolea hukumu yake na ngazi yake ni wakati inaweza kuwa sadaka za kujitolea si sunna, ni wajibu.
Na kuna wakati inaweza kawa sadaka za kujitolea si sunna, ni wajibu. Wa fi shahri Ramadhana akadu, sadaka hizi za kujitolea katika mwezi wa Ramadhani ni jambo linasisitizwa sana.
Wa fi shahri Ramadhana akadu, sadaka hizi za kujitolea mwezi wa Ramadhani ni jambo linasisitizwa sana.
Muislam katika mwezi wa Ramadhani hauna uwezo huo wa kufanya hayo kama wafanyao mabwana wakubwa, basi jitahidi hata mtu mmoja unamfuturisha wewe.
Muislamu mwezi wa Ramadhani hauna uwezo huo kufanya hayo kama wafanyao mabwana wakubwa, jitahidi hata mtu mmoja unamfuturisha wewe, jitahidi hata mtu mmoja, si katika familia yako, jitahidi hata mtu mmoja anafutari kupitia wewe.
Jitahidi hata mtu mmoja, si katika familia yako, jitahidi hata mtu mmoja anafutari kupitia wewe. Umeshindwa hivyo, basi jitahidi hata watu wawili, kile cha kufungulia cha kwanza kabisa kiwe kimetokana na wewe.
Umeshindwa hivyo, basi jitahidi hata watu wawili, kufungulia cha kwanza kabisa kimetokana na wewe.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Wa fi shahri Ramadhana akadu wa yustahabu tawsi'a fihi, ni vizuri na ni sunna kuwanafasisha watu waliokuwa na hali ngumu, na wao wakafutari, futari zikawa ziko, daku zikawa zipo.
Ramadhana akadu yustahabu tawsia fihi, ni vizuri na ni sunna kuwanafasisha watu waliokuwa na hali ngumu na wao wakafutari, futari zikawa ziko, daku zikawa zipo, basi ni jambo linatakiwa sana katika Ramadhani.
Basi ni jambo linatakiwa sana katika Ramadhani. Sio wewe una uwezo basi unajitononoa wewe tu, lakini kuna watu maskini ya Rabbi hawajui futari yao wala daku yao, hawajui wanaipatia wapi.
Wewe una uwezo basi unajitononoa wewe tu, lakini kuna watu hawajui futari yao wala daku yao, hawajui wanaipatia wapi.
Wakadha inda al-umuri al-muhimma, pia wakati wa mambo muhimu.
Wakadha inda al-umuri al-muhimma, wakati wa mambo muhimu.
Wa inda al-marad, panapokuwa na ugonjwa, mwenzenu anaumwa na hakuna uwezo, hawana uwezo kumuguza.
Wa inda al-marad, panapokuwa na ugonjwa, mwenzenu hawana uwezo kumuguza, ndugu yako anaumwa na uwezo hakuna, wewe unayo nafasi, changia, wacha kukaa kimya ili watu wadhalilike, wakurambe miguu ili uweze kutoa.
Ndugu yako anaumwa na uwezo hakuna, wewe unayo nafasi, changia, wacha kukaa kimya ili watu wadhalilike, waje wakurambe miguu ili uweze kutoa. Toa bila ya kuombwa.
Toa bila kuombwa.
Ndugu wenzako wanaumwa. Sasa kuna faida gani katika familia ikiwa mmoja katika familia anaumwa na mmoja katika hawa yuko na uwezo, hatoi mpaka aje alalaswe ashikwe miguu ndo atoe?
Wenzako wanaumwa. Kuna faida gani katika familia ikiwa mmoja katika familia anaumwa, mmoja katika hawa yuko na uwezo, hatoi mpaka aje alalaswe ashikwe Kuna faida gani kuwa na ndugu wa sampuli kama hii?
Kuna faida gani ya kuwa na ndugu wa sampuli kama hii? Uislamu hautaki hivyo.
Uislamu hautaki hivyo.
Ndugu yako Muislamu mwenzako anaumwa na hali ni mbaya, saidia.
Ndugu yako hali ni mbaya, saidia.
Wasafar, wakati wa safari ya kisawasawa, mtu kakatikiwa na pesa hakuna, wajibu Waislamu wa eneo hili au Muislamu aliofikiwa kumsaidia aweze kwenda.
Wasafar, wakati wa safari sawa sawa, kakatikiwa na pesa hakuna, wajibu Waislamu au Muislamu alofikiwa kusaidia aweze kwenda.
Lakini kwa dunia ya leo watu wanatumia urongo kusema mimi nimekatikiwa na safari, washatuibia hapa mara chungu mzima.
Dunia ya leo watu wanatumia urongo kusema nimekatikiwa na safari, washatuibia hapa mara chungu mzima.
Kwa hivyo si ukiambiwa tu sadaka kwa sababu huyu amekatikiwa na safari, basi naona umuhoji ujiridhishe, na kuna wengine ukamkatie tiketi na kupandisha gari.
Kwa hivyo si sadaka kwa sababu huyu amekatikiwa na safari, basi naona umuhoji na kuna wengine ukamkatia tiketi na kupandisha gari.
Si kutoa sadaka hovyo hovyo tu.
Sadaka hovyo hovyo, sadaka zinatakiwa zitolewe, unaelewa kabisa hapa ni pahala husika.
Sadaka zinatakiwa zitolewe, unaelewa kabisa hapa ni pahala husika. Wa bimakkata wal madinata, na kutoa sadaka ukiwa Maka na Madina ni bora sana.
Wa bimakkata wal Madina, kutoa sadaka ukiwa Maka na Madina ni bora sana.
Wal hajj,
Wal hajj,
una uwezo kupeleka watu hija, toa sadaka wape wasio na uwezo ukahiji.
una uwezo kupeleka watu hija, toa sadaka wapi usio na uwezo kahiji.
Lakini mtu ajifahari, mimi nimehiji mara 50, mara 40, mara ndo nini hasa hivi?
Lakini mtu ajifahari, nimehiji mara 50, mara 40, mara ndo nini hasa hivi?
Hija ya wajibu ni mara moja, khalas, imetosha.
Hija ya wajibu mara moja, khalas, imetosha.
Hiyo zinozidi wape wengine na wao ambao hawana uwezo wa kwenda kuhiji wakahiji, sio kujisifu.
Hiyo zinozidi wape wengine na wao ambao hawana uwezo kwenda wakahiji, sio kujisifu.
Nimehiji mara 20, mara 5, mara ngapi?
Nimehiji mara 5, mara ngapi?
Hii si kitu cha kusifiwa.
Si kitu cha kusifiwa.
Wa fil awqati alfadila, na kutoa sadaka katika nyakati zile bora, kaashri Dhilhijja, kama ile masiku 10 ya Dhilhijja, wa ayami al-Eid, na masiku ya Eid haya yanakuja, ndio kuna ile zakatul fitri, ile Eid ya mfungo wa tatu.
Fil awqat alfadila, kutoa sadaka katika nyakati zile bora, ashri kama ile masiku 10 ya Dhulhijja, wa ayami al-Eid, masiku ya Eid haya yanakuja, ile zakatul fitri, ile Eid ya mfungo wa tatu.
Toeni Waislamu, wasaidieni mafukara na maskini walio katika mitaa yetu, waangalau na wao wafurahi.
Toeni Waislamu, wasaidieni mafukara na maskini walio katika mitaa yetu, angalau na wao wafurahi.
Hivi fikiri kama ni wewe huna kitu, watoto wako ndio wanaenda kwenye milango ya wenzako, hawana hata cha kukila.
Kama ni wewe huna kitu, watoto wako ndio wanaenda kwenye milango ya wenzako, hawana hata chakula.
Wewe unajisikiaje ikiwa hali?
Unajisikiaje ikiwa hali?
Je, wenzako wako katika hali gani?
Je, wenzako wako katika hali gani?
Wanajisikiaje kwa kuwa hawana kitu?
Wanajisikiaje kwa kuwa hawana kitu?
Wayustahabu an yuhsina ila dhawi rahmihi wa jiranihi, ni vizuri sana kuwafanyia ndugu zake wema.
Yustahabu an yuhsina ila dhawi rahmihi wa jiranihi, vizuri sana kuwafanyia ndugu zake wema.
Ndugu zako hawana kitu, kama Ramadhani hii hawana futari, hata tende basi wapelekee ndugu zako, nunua hata boksi moja wapelekee, na wao wafurahi, ndugu yetu katukirimu, katuthamini.
Ndugu zako hawana kitu, kama Ramadhani hawana futari, hata tende basi wapelekee ndugu zako, nunua hata wapelekee na wao wafurahi, katuthamini.
Lakini kuna watu Dar es Salaam hii wanatononoka na kuona raha mustarehe watu baki, lakini wale ndugu wa damu wako na hali ngumu.
Lakini kuna watu Dar es Salaam hii wanatononoka na kuona raha mustarehe watu baki, lakini wale ndugu wa damu wako na hali ngumu.
Wallahi mitihani hii ipo katika kila familia.
Ipo katika kila familia.
Mtu huyu ndugu yake fulani, fulani ndo ndugu yake huyu, mbona huyu ana maisha haya?
Yake fulani ndugu yake huyu, maisha haya.
Kwa hiyo ustahabu an yuhsina ila dhawi rahmihi, ni sunna kuwapa sadaka na kuwafanya na wao hali zao zio nzuri ndugu zako, wajiranihi, jirani zako.
Ila dhawi rahimi sunna kuwapa sadaka kuwafanya na wao hali zao sio zako, wajirani, jirani zako.
Wewe unapika pishori, wenzako hata dona hawapati.
Hata hawapati.
Akhe, Uislamu gani huu?
Akhi, Uislamu gani huu?
Uislamu ni huu.
Uislamu ni huu.
Jirani yako wewe ukipata tatizo, nadhani nani wa kwanza wa kukufikia?
Jirani yako ukipata tatizo, nadhani nani wa kwanza wa kukufikia?
Waislamu nani?
Waislamu nani?
Jirani.
Jirani.
Sasa wewe unajibwida tu vitu vizuri, jirani yako hana chochote.
Sasa wewe unajibwida tu jirani yako hana chochote, Uislamu si sawa.
Si Uislamu, si sawa. Wasarfuha ilaihim, na kuwapa hao afdal min ghairihim, kuwapa jirani na ndugu ni bora sana kuliko kuwapa watu wengine kwanza.
Wasarfuha ilaihim, na kuwapa hao afdal min ghairihim, kuwapa jirani na bora sana kuliko kuwapa watu wengine kwanza.
Zaka zile za mali, ndugu zako wako katika mji huu na umefikia kiwango cha zaka, anza na ndugu zako kwanza.
Zaka zile za mali, ndugu zako wako katika mji huu kiwango cha zaka, anza na ndugu zako kwanza.
Wa ashaddu alqaraba adawatan, na yule ndugu ambaye ni hasimu wako, ni ndugu yako lakini ni hasimu na wewe, anakufanyia mabaya sana, huyo wewe mpelekee sadaka.
Qaraba adawatan, na yule ndugu ambaye ni hasimu wako, ni ndugu yako, lakini ni hasimu na wewe, anakufanyia mabaya sana, huyo wewe mpelekee sadaka.
Kila akizidi kukufanyia ubaya, wewe mpelekee bahasha,
Kila akizidi kufanyia ubaya, wewe mpelekee bahasha,
mpe.
mpe.
Wasarfuha sirran afdalu, kutoa sadaka kwa siri ni bora.
Wasarfuha sirran afdal, kutoa sadaka kwa siri ni bora.
Kutoa sadaka kwa siri, lakini kutoa sadaka wakati mwingine hata kwa 50,000 katika kuwahamasisha na wengine watu inaruhusiwa.
Sadaka kwa siri, lakini kutoa sadaka hata kwa 50,000 kuwahamasisha na wengine inaruhusiwa.
Watu kuchangia msikitini shilingi 15,000 20.
Watu kuchangia msikitini 15,000 20.
Walqarabatu albaida ad-dara muqaddama ala aljari alajnabi, ndugu ambaye ni yuko mbali nyumba yake, kama wewe unakaa Temeke, kuna ndugu yako yuko labda ni Gongo la Mboto, hana kitu, na jirani yako yuko hapa jirani hana kitu, mpe yule ndugu yako.
Walqarabatu albaida ad-dara muqaddama ala aljari alajnabi, ndugu ambaye yuko mbali nyumba yake, kama wewe unakaa Temeke, ni Gongo la Mboto, hana kitu, na jirani yako yuko hapa jirani, hana kitu, mpe yule ndugu yako.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Mpe yule ndugu yako, mpe ndugu yako.
Mpe yule ndugu yako, mpe ndugu yako.
Liannaha sadaqatun wasilatun, kwa sababu ukitoa sadaka hiyo kumpa ndugu yako, hiyo ni sadaka.
Liannaha sadaqatun wasilatun, kwa sababu ukitoa sadaka hiyo kumpa ndugu yako, hiyo ni sadaka.
Kuna thawabu za sadaka, lakini pia kuna thawabu za kuunganisha undugu.
Thawabu za sadaka, lakini pia kuna thawabu za kuunganisha undugu.
Tunaelewana Waislamu eh?
Tunaelewana Waislamu eh?
Wa yukrahu tasadduq birradii, ni karaha kutoa sadaka kitu kibaya.
Wa yukrahu tasadduq birradii, ni karaha kutoa sadaka kitu kibaya.
Mtu analeta mchele basi tena huwa anapewa maalimu ule wa kupigia vitumbua.
Tena huwa anapewa maalimu ule wa kupigia vitumbua.
Bwana, michele yote wewe ndio unakula nyumbani kwako mchele kama huu
Eh bwana, mchele yote wewe unakula nyumbani kwako mchele kama huu
eh?
eh?
Huyo ustadhi unampelekea huyo ndugu huyo ndo kama huu.
Huyo ustadhi unampelekea huyo ndugu ndo kama huu,
Mpe kitu na yeye.
mpe kitu na yeye.
Na wanasema sadaka bora, sadaka mzuri, sadaka isiyo na ubaya ni pesa.
Na wanasema sadaka bora, sadaka mzuri, sadaka isiyo na ubaya ni pesa.
Sadaka isiyo haiwezi kutia kasoro, sija sadaka mzuri
Sadaka isiyo haiwezi sadaka mzuri
atasarifu mwenyewe, akitaka kununua mchele, akitaka kununua hiki, akitaka.
mchele, hiki,
Tunaelewana? Kwa hiyo hata unapotoa sadaka, toa sadaka nzuri.
Kwa hiyo hata unapotoa sadaka, toa sadaka nzuri.
Zakatul fitri itafika, tutaeleza.
Zakatul fitri tutaeleza.
Toa zakatul fitri nzuri.
Toa zakatul fitri nzuri.
Walhadhar min akhdhi mali fihi shubha, tujihadhari sana Waislamu kuchukua mali ambayo ina utata.
Mali shubha. Tahadhari sana Waislamu mali ambayo ina utata, halali haramu.
Hii mali halali haramu, mtu mwenyewe huyu tunamjua kazi yake,
Mwenyewe kwa kazi yake,
kazi zake za haramu. Huyu
haramu huyu
anakuja analeta sadaka.
analeta sadaka.
Kwa kweli tujihadhari na sadaka hizo, kwa sababu kupokea sadaka inayotokea kwa mtu ambaye anafanya kazi za haramu ni kueneza nuksi mpaka kwa hao mafukara.
Kwa kweli tahadhari na sadaka hizo, kupokea sadaka inayotokea kwa mtu ambaye anafanya kazi za haramu kueneza nuksi mpaka kwa hao mafukara.
Yule mkosi na nuksi yake ya kitu hiki cha anachokifanya, balaa lake analieneza na kwa wengine.
Yule mkosi na nuksi yake ya kitu hiki cha anachokifanya balaa lake analieneza na kwa wengine.
Sijui tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Liyatasaddaqa bihi, ili atoe sadaka.
Sadaka bihi, ili atoe sadaka.
Waman indahu nafaqatu iyalihi, na yule ambaye ana senti au matumizi ya familia yake tu.
Waman indahu nafaqatu iyali, na yule ambaye ana senti au familia yake, wama yahtaju liiyalihi, na kile anachohitajia kwa ajili ya familia yake, na kwa ajili ya deni lake, la yajuzu lahu an yatasaddaqa bihi, hairuhusiwi kukitoa sadaka chote, hairuhusiwi.
Wama yahtaju ilayhi liiyalihi, na kile anachokihitajia kwa ajili ya familia yake. Wadainihi, na kwa ajili ya deni lake. La yajuzu lahu an yatasaddaqa bihi, hairuhusiwi kukitoa sadaka chote, hairuhusiwi. Wewe una shilingi 10,000, hii ndio inatosha matumizi nyumbani kwako, hauna nyingine,
Wewe una shilingi 10,000, hii ndio inatosha matumizi nyumbani kwako, hauna nyingine,
usitoe sadaka, kawape pale nyumbani wale.
usitoe sadaka, kawape pale nyumbani wale.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Allah ataleta, ndio ataleta, lakini kawape nyumbani.
Allah ataleta, ndio ataleta, lakini kawape nyumbani.
Wa in fadala an dhalika, na kama kitabakia katika yale matumizi yake, fahal yustahabu an yatasaddaqa bijamii alfadil, je, hiki kinachobakia lazima kitolewe?
Na kama kitabakia katika matumizi yake, hal yustahabu an yatasaddaqa bijamii alfadil, je, kinachobakia lazima kitolewe?
Ni vizuri kitolewe chote?
Ni vizuri kitolewe chote?
Mfano una shilingi 20,000, matumizi yako 10,000, je, hiki kinachobakia kwenye matumizi ni sunna tutoe chote?
Mfano una shilingi 20,000, matumizi yako 10,000, je, hiki kinachobakia kwenye matumizi toe chote
Fihi au juu, kwa hapo kuna nyaji nyingi.
fihi au kwa hapo kuna nyaji nyingi.
In sabara ala dhiqi, kama ataweza kuvumilia dhiki baada ya kitoa ile, fanaam, yaruhusiwa.
Sabara ala dhiki, kama ataweza kuvumilia dhiki baada ya kitoa ile, fanaam, yaruhusiwa.
Utaweza kustahamili ukitoa yote hiyo iliyobakia, basi vizuri kutoa yote.
Utaweza kustahimili kutoa yote iliyobakia, basi vizuri kutoa yote.
Wa illa, kama hawezi kustahamili, fala, basi toa kiasi, ingine ubaki nayo.
Wa illa, kama hawezi kustahimili, fala, basi toa kiasi ingine ubaki nayo.
10,000 toa 2,000, 8,000 baki nayo.
10,000 toa 2,000, baki nayo.
Lakini sasa kuna watu wana mapesa ya akhi, wana mamali ya akhi, kutoa bwana hey.
Lakini sasa kuna watu wana mapesa ya wana mamali kutoa bwana.
Mtu mfukoni sio kama hiyo 200,000 500,000 alionayo mfukoni ndio ya matumizi yake.
Sio kama hiyo 200,000 500 alionayo mfukoni matumizi yake.
Hii ni tu hela tu ya kutembelea tembelea, anaanza kununua hivi.
Hii tu hela kununuka hivi.
Mali alizonazo hii si kitu.
Alizonazo hizi kitu
Kutoa 10,000 atoe, ataingiza mfukoni akatoa 1,000 kama hii.
1,000 kama hii,
Anazipembua moja baada ya nyingine, ataenda kutoa 1,000.
moja baada ya nyingine ataenda kutoa 1,000.
Aha. Wala yahillu lighaniyi akhdhu sadaqa, mtu mwenye uwezo hairuhusiwi kuchukua sadaka.
Akhdhu sadaqa, mwenye uwezo hairuhusiwi kuchukua sadaka.
We una uwezo, kwa nini unachukua sadaka
Unachukua sadaka
eh? Mudhhiran lilfaqa, anaonesha kwamba yeye ni fakiri.
mudhihiran anaonyesha kwamba yeye ni fakiri.
Waman yuhsinu sanaa, na yule ambaye ana kazi mzuri, anayo kazi yake inamuingizia kipato chake, yaharumu alaihi sual, ni haramu kuomba.
Waman yuhsinu sanaa, na yule ambaye ana kazi mzuri, anayo kazi yake inamuingizia kipato chake, yahrumu alayhi sual, ni haramu kuomba.
Hapa wataingia watu chungu mzima.
Hapa wataingia watu chungu mzima.
Kuna ndugu zetu ambao wamepatwa na matatizo, wamekuwa ni walemavu wa viungo, ima macho au viungo vingine, wanatembezwa na watu wengine
Kuna ndugu zetu ambao wamepatwa na matatizo, wamekuwa ni walemavu ima macho au viungo vingine, wanatembezwa na watu wengine
kupelekwa huku na kule.
kupelekwa huku na kule.
Ukiwauliza, wewe unamtembeza huyu, huwezi kumtafutia chakula huyu?
Ukiwauliza, wewe unamtembeza huyu, chakula huyu
Kama ndugu yako wewe, huyu mtu mmoja unashindwa kumtafutia chakula huyu?
ndugu yako chakula huyu.
Sasa kuna mambo yameingia, hata aliyemkweli hatujui ni yupi na aliyemrongo hajulikani, kwa sababu huyu anasukuma hii beskeli, mbona ni mzima?
Kuna mambo yameingia, hata aliyemkweli hatujui ni yupi na aliyemrongo hajulikani, kwa sababu sukuma hii baiskeli, mbona ni mzima?
Mimi ndugu yangu mmoja nishindwa kumlisha huyu mpaka akakae kuniabisha kwenda kuomba.
Mimi ndugu yangu mmoja nishindwa kumlisha huyu mpaka akakae kuniabisha kwenda kuomba.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa hivyo yule ambaye anazo nguvu za kufanya kazi, afya yake ni mzima, hakuna haja ya kuomba.
Kwa hivyo yule ambaye anazungumza kufanya kazi, afya yake ni mzima, hakuna haja ya kuomba.
Kinachokufanya wewe uombe kitu gani?
Kinachokufanya wewe gani?
Na wewe nguvu unazo, ardhi iko pana tu hivi, kutoka hapa mpaka Kigoma huwezi kupata hata eka 5 ukalima ukavuna.
Na wewe nguvu unazo, iko pana hata eka 5 ukalima ukavuna,
Huwezi kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Kigoma huwezi kupata eka 5 hapo ukalima, nchi lote hili.
hata eka 5 hapo ukalima, nchi lote hili.
Lakini mtu mzima ana afya anayo, kufanya kazi hataki, ni kupiga mizinga tu.
Na afya anayo, kufanya kazi hataki, kupiga mizinga
Haifai akhi,
haifai,
haifai.
haifai.
Tunaelewana? Waman yuhsinu sanaa, yule ambaye Ni fundi, kazi yake ni mzuri na anamuingizia senti, ya harumu alaihi sual, ni haramu kuomba.
Waman yuhsinu sanaa, yule ambaye Kazi yake ni nzuri na anaingizia senti, haramu alayhi haramu kuomba.
Umeajiriwa katika kampuni unapata mshahara wako, umeajiriwa serikalini unapata senti.
Umeajiriwa katika unapata mshahara wako, umeajiriwa serikalini unapata, usikae kungoja vitu vya sadaka.
Usikae kungoja vitu vya sadaka. Wewe ni polisi, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, usingoje vitu vya sadaka.
Wewe ni polisi, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, usingoje vitu vya sadaka.
Unapewa mshahara wa kazi gani wewe mpaka unakwenda kungoja sadaka na wewe unacho kitu cha kujikimu?
Unapewa mshahara wa kazi gani mpaka sadaka na wewe unacho kitu cha kujikimu?
Na watu hao wako wama yaakhudhuhu haramun, na yule mtu ambaye ana kazi yake na anapata senti zake akakichukua cha sadaka, hicho alichokichukua ni cha haramu na madhambi anapata.
Watu hao wako wama ya'khudhu haramu, na yule mtu ambaye ana kazi yake na anapata senti zake akakichukua cha sadaka, kuwa ni cha haramu na madhambi anapata.
Wayustahabu tasadduq walau bishaiin nazrin, ni sunna na ni vizuri kutoa sadaka hata kama kitu kidogo hivi.
Wayustahabu tasadduq walau bi shay'in nazri, ni sunna na ni vizuri kutoa sadaka hata kama kitu kidogo hivi.
Kaja mtu kakuomba, bwana, mimi na shida 5,000 bwana, na kweli unatizama huna angalau hata 500 basi asiondoke kwako hata shilingi 100 hakupata, mpe angalau kidogo.
Kaja mtu kakuomba, bwana, mimi na shida 5,000 bwana, na kweli unatizama huna angalau hata 500 basi asiondoke kwako hata shilingi 100 hakupata, mpe angalau kidogo.
Wayustahabu an yakhussa binafaqatihi ahla alkhair, ni sunna kuhusisha pesa zako, kuhusisha mali yako, ukawa unaitoa na kuwapa watu wa kheri.
An ahla alkhair, sunna kuhusisha pesa zako, kuhusisha mali yako, ukawa unaitoa na kuwapa watu wa kheri.
Watu wa kheri nkina nani?
Watu wa kheri kina nani?
Kasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu, khairukum man taallama alquran wa allama, mbora wenu ni yule anasoma Qur'ani na yeye anaifundisha.
Kasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu, alquran wa allama, bora wenu anasoma Qur'an na yeye anaifundisha.
Hawa ni watu wa kheri kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa kheri kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Unazo senti, husisha senti zako kwa watu hawa,
Unazo senti, husisha senti zako kwa watu hawa,
sio mpaka wakuombe.
sio mpaka wakuombe.
Walmuhtajina, na wenye kuhitaji.
Walmuhtajina, na wenye kuhitaji.
Waman tasaddaqa bishai'in, na yule atakayetoa sadaka ya kitu, kuriha lahu an yatamallakahu min jihatin man dafa'ahu, ni karaha kwenda kuimiliki sadaka ile ile kutoka kwa yule aliokuwa umempa.
Waman tasaddaqa bishai'in, na yule atakayetoa sadaka ya kitu, kuriha lahu an yatamallakahu min jihatin man dafa'ahu, ni karaha kwenda sadaka ile ile kutoka aliokuwa umempa.
Mfano, umenunua besikeli ukampa mtu, ni karaha besikeli ile ukaimiliki kutoka kwa yule yule aliokuwa umempa.
Mfano, umenunua baiskeli ukampa mtu, ni karaha baiskeli ile ukaimiliki kutoka kwa yule yule alokuwa umempa.
Bimuawadha, akaja yule na beskeli, bwana we, mimi nimepatwa na shida, shika hii beskeli nipe shilingi 50,000.
Bimuawadha, akaja yule na baiskeli, bwana wewe, nimepatwa na shida, shika hii baiskeli nipe shilingi madhali ilitoka kwako, usikubali.
Ah, madhali ilitoka kwako, usikubali hivi. Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Au hiba, au akakupa na yeye zawadi.
Au hiba, au akakupa na yeye zawadi.
Ah, hapana.
Hapana.
Wa yahrumu almannu bisadaqa, ni haramu kusimbulia sadaka.
Wa yahrumu almannu bisadaqa, ni haramu kusimbulia sadaka, hapa ni haramu.
Na hapa ni haramu sadaka ziko chungu mzima, sadaka hizi za mali.
Sadaka ziko, sadaka hizi za mali.
Wewe nini bwana wajitia leo hivi?
Wewe nini bwana wajitia leo hivi, sisi tunakuja hapo ulikuwa fakiri, ulikuwa na kitu chochote, tunatoa senti zetu tunakusaidia hivi, usilikuwa unakuja kwetu unakula.
Sisi ndo tulikuwa tunakulisha, wewe umekuja hapa ulikuwa fakiri, tulikuwa una kitu chochote, tunatoa senti zetu tunakusaidia hivi, usilikuwa unakuja kwetu unakula. Ya akhi, umeharibu, umeharibu.
Ya akhi, umeharibu, umeharibu.
La tubtulu sadaqatikum bilmanni wal adha, sadaka zenu msizibatilishe kwa kusimbulia.
La sadaqatikum bilmanni wal adha, sadaka zenu msizibatilishe kwa kusimbulia.
Usimsimange mtu kwa sababu umemsapoti huko alikotoka.
Usimsimange mtu kwa sababu umemsapoti huko alikotoka.
Wewe umeshafanya taraji kwa Allah, khalas.
Wewe umeshafanya Allah, khalas,
Weka nia yako hivyo, malipo yako kuyakuta kwa Mungu.
weka nia yako hivyo, malipo yako kwa Mungu.
Lakini usimsimange yule fulani, yule sisi ndio tulimfanyia hivi, umekwisha.
Yule fulani, yule sisi tulimfanyia hivi, umekwisha.
Na hata kwa walimu wanaosomesha dini, umeona yule asoma vizuri, yule alikuja ajui kitu hapa, sisi ndio tulimsomesha, lakini leo atufanyie ujeuri.
Na hata kwa walimu wanaosomesha dini, umeona yule asoma vizuri, yule alikuja kitu, lakini leo atufanyie ujeuri.
Wewe umeshafanya kazi yako basi inatosha, wewe nyamaza.
Fanya kazi yako basi, wewe nyamaza.
Wayustahabu an yatasaddaqa bima yuhibbuhu, ni vizuri kutoa sadaka kile unachokipenda, ndio vizuri ukakitoa sadaka.
Yustahabu an yatasaddaqa bima yuhibbuhu, ni vizuri kutoa sadaka kile unachokipenda, ndio kutoa sadaka.
Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.